Na tukaomba kwa sababu ya neno. Mtakatifu Mungu wa Israeli, twapenda kukushukuru na kukuinua. Wewe ndiye Baba yetu, watupenda, watujali. Twaomba ya kwamba tunaposoma hili neno Bwana, likawa msaada kwa watu wako katika jina la Yesu. Wewe ndio unaandaa meza ukijua walaji wapo. Twakutukuza na twakuinua. Waomba Baba yetu tuwe watendaji wa neno, lakini tusiwe watu tu wa kusikia na ila kutenda tunashindwa. Baba, tunaomba ukatuwezesha, kwa sababu sisi hatutaweza bila wewe. Twaomba msaada wako Mungu wetu wa karibu, utuwezeshe na utushike na mkono wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nataka kusema ningali nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa mwema kwangu. Zaidi ya yote nasikia kumtumainia zaidi, hata na kumpenda zaidi. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yale nimepatana nayo hiyo wiki, kusikia hapa na pale, ninajua ya kwamba mimi Mungu amenionea huruma. Kwa hivyo ninasikia kumtukuza, nasikia kumuinua, nasikia kukaa ndani yake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ninajua alisema ya kwamba ameenda kuandaa mahali na ikiisha atakuja na kunichukua. Naomba moyo wangu ukawa tayari, ukawa unajiandaa ya kwamba sijatoshea kukaa hapa na kurelax na kuona kama nimefika. Haya mambo yote mazuri mabaya yote yataisha, lakini neno lake Bwana litadumu milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakaa mtu akiwa tayari, nikijua ya kwamba Mungu wetu bado anarudi na sio mdanganyifu. Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna neno kabla nini tulisema tunasoma neno. Neno la Mungu linasema ya kwamba watu wanapotea ni kukosa kujua saa zingine. Hebu tuone Proverbs 11:24. Nani atatusomea akiiona haraka?
Biblia inasema hivi, Methali 11 mstari wa 24, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Bwana apewe sifa. Nani atatusomea na lugha nyingine tusikie tena vizuri? Ni jambo linafaa tulifahamu vizuri.
Tusome na Kikuyu. Kũrĩ ũitangaga na akongerereka makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, na no gũthĩna athĩnaga.
Bwana apewe sifa. Inasema mtu mkarimu anaendelea kuwa tajiri ama anaendelea kupata mali. Mtu mkarimu. Naye mtu anashika anazidi kuwa maskini. Bwana apewe sifa. Nafikiria hivyo ndivyo inasema. Yule mkarimu anazidi kupata mali ama kupanuliwa mipaka, lakini mwenye anashikisha yule anasikia ugumu wa kutoa, naye anazidi kuwa maskini. Si ndivyo neno linasema? Sasa ndiposa tunavyofanya ile kazi ya Msamaria mwema. Yule alikuta mtu akiwa na shida, akaacha yote, akatumia mali zake, ni kwa sababu ya yule mtu. Kwa hivyo tujue na yeye anaenda kupata mazuri. Tuwe watu wakarimu wakati tunapata mambo kama haya. Bwana apewe.
Sifa. Replacement. Replacement na Kiswahili ni kusema nini? Kubadilishwa. To be replaced. Ujumbe wangu unasema ya kwamba unaweza kubadilishwa. Unaweza kubadilishwa ni kwa sababu wakati wachezaji wa mpira wanapokuwa kwa kiwanja wanapiga mpira, acheze vibaya, kuna replacement inakuwa mahali. Bwana apewe sifa. Namba 10 akishindwa, kuna mtu anaweza chezea hiyo point. Bwana apewe sifa. Kuna yule anaweza chezea kama kuna kuwa namba 8 ama ngapi, jua kuna yule tayari anaweza chezea mahala pale na awe zaidi kukuliko. Bwana apewe sifa. Nataka tuone hali ya uwanja na mpira kile tutaelewa vizuri ya kwamba wakati huyo namba 1 alikuwa anafundishwa hiyo area, kulikuwa na wengine ama walikuwa na wengine. Kwa hivyo they are there ready wakati wowote. Kwa hivyo ukienda kwa kiwanja na ucheze mpira vibaya, kuna replacement iko pahala, dakika yoyote unaweza kuwa replaced. Bwana apewe sifa. Na tutaiona katika maandiko ya Mungu. Na ndipo nikasema ya kwamba watu wa Mungu saa zingine wanapotea ni kukosa maarifa ama ni kutojua. Ati niko hapa mimi kama pasta, lakini shule zimejaa wengi. Bwana apewe sifa. Nikikaa vibaya na yule ameniita, replacement ni kama ya dakika nukta. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasema aje, ujumbe wetu wa siku ya leo ni kuwa na ni kupanuliwa ama ni kuelewa kuna kuwa na replacement. Hata sio watu wa kandanda tu, hata mambo zingine kuna replacement. Kwa hivyo tukae tayari tuone namna gani katika kitabu cha Esther. Ni story ndefu, Esther 1 na mstari wa 19. Nataka kuipatiana kwa haraka, lakini ujumbe wetu unatoka katika Esther 1 mpaka 19. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ni refu, sitasoma zote, nitasoma verses 4 tu peke yake. Ni kwa sababu hii historia ama inasema ya kwamba kulikuwa mfalme mmoja alikuwa anatawala na alikuwa kiongozi ama mfalme. Sijui kama wa Amerika ndio mkubwa yule anaweza onekana ni mfalme anatawala ma countries nyingi. Yule anaweza kuonekana mfalme mkubwa, mfalme wa kuheshimiwa. Alikuwa mfalme na alikuwa na bibi yake alikuwa anaitwa Vashti. Bwana apewe sifa. Na mahala pale yule mfalme aliweza siku moja akasikia ataalika watu marafiki zake, na ili aje awatumbuishe. Kama vile tunajua hata nasi huwa saa zingine tunaita marafiki zetu wakuje tu watembee kwetu, tuwalishe, wajue kwetu, wafurahie kwetu, na tunawafanya vile tuwezavyo. Tunanunua divai za kila aina. Hivyo ndivyo huyo alifanya, akafanya maandalizi, wageni wake wa mashuhuri. Hebu ona mfalme si anaita kina Ruth, kina president, si area yake ni hao mapresident wa nchi mbalimbali. Kwa hivyo ona wageni wake walikuwa wa kiwango kigani, walikuwa wageni mashuhuri. Kwa hivyo aliwapangia mambo makubwa, mambo yale wafalme wanaweza kutishika nayo. Kwa hivyo alijaribu awezavyo, na ili aone ya kwamba wageni wake wameburudika kabisa na.
Neno linaendelea likisema alinunua divai za kila aina. Kwa hivyo ndani ya moyo wa mfalme aliweza kuona ya kwamba anataka kufurahisha wale wageni wake vizuri sana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati huo naye bibi yake Vashti naye pia, kama vile mnajua hata nasi wamama tuna marafiki zetu, nao akaita wamama marafiki zake, naye akaandalia wamama sherehe zao pia, kile wangependezwa nacho sana. Wazee walipendezwa na zile divei ama mambo mengine ya wale waliandaliwa pia. Na huo mama Vashti naye alikuwa na marafiki zake, aliweza nao kuwatumbuiza, na vile yeye naye angefikiria angeonekana mama shujaa, mama mwenye nguvu, mama wa kuheshimiwa. Kwa hivyo alitenda na yeye jinsi alivyoweza. Lakini katika hilo jambo, baada ya hiyo sherehe, sasa ni wakati wamekula, wamekunywa. Sasa ninaona ni kama wakati wa presentations, ili aweze kuringa na bibi yake. Bwana apewe sifa. Kama unavyojua katika ile sherehe wazee wanatakaga kuonyeshana familia zao vile wako wazuri, vile ameweza kuwalinda vizuri, vile amewapamba. Hata anaambia Vashti, hey, anatuma watu wake wa kazi, anawaambia sasa hao watu wamekula na maandalika na kila kitu, sasa ona ni masaa yale ya kupumzika. Sasa wamekula, wamemaliza, wamesherekea, wakaona kila kitu. Mama ako pande ile na wamama wenzao, naye mzee ako pande hii na mapresident wale wengine nao wamesemezana, wamefurahia, wamekula. Sasa anasema, anatuma wafanyi wake wa kazi, enenda sasa uambie Vashti aje na akuje na ile mavazi. Haleluya! Akuje na ile mavazi maridadi. Ninaona huyo mzee akiidentify ile nguo yako ya karare imechanganyika na nini, uvae kile kiatu, uvae ile kofia, inaonyesha nana wewe ni bibi ya mfalme. Bwana apewe sifa. Ninaona vile aki-identify akuje na lile vazi, ninaona alikuwa amechagua ni gani, hakika atakaa zaidi ya wake wa wale wengine. Bwana apewe sifa. Na sasa hapo ndio nataka tukuje. Sisi tulipatiwa kazi na Mungu, tumepewa kazi na Bwana, amependezwa nasi sana, akakuweka uhai, ndiposa uko uhai. Bwana akakupa kazi wa nyumba yake, akakutakasa na damu yake ya mwanao wa pekee. Ni kukupenda, ni kukukumbatia, ni kukudhamini. Bwana amekufanyia jambo, wewe akaona unafaa umuitage Aba, ukimuitaga Baba, ukimwambiaga shida zako, ameona umefaa, wewe umuite na yeye anaitika. Ukitaka chochote anakupatia. Bwana amekuchagua, Bwana amekuhifadhi. Huyuko hapo by accident, uko hapo kwa sababu kuna mtu anakupenda, kuna yule Mungu amekuchagua wewe, umekuwa wake wa karibu, yeye amekuwa wewe ni roho yake, anakuangalia kila wakati, kila asubuhi anaona jina lako, ndiposa anasema wewe ni mmoja wa kuishi leo. Bwana apewe sifa. Upendo huo Mungu anakupenda nao, ona ni upendo wa ajabu. Na ukiwa mahala pale, anataka ushughulikie mambo yake, anataka uone mambo yake vile anahitaji ifanyiwe. Ukiwa mahala pale, huyuko tu ili ukae tu, lakini ana jambo na wewe. Ndiposa hapo naye Vashti masaa yake imefika ya kuitwa. Bwana apewe sifa. Hebu tusome mstari wa kwanza na Wa kwanza na wa 12, wa 10 na wa 12. Esta 1. Tuone huyu Vashti vile kuliendelea akiwa bibi ya mfalme, mtu anajulikana vile mambo iliendelea. Hili ndilo lililotokea wakati wa utawala wa mfalme Ahasuero, yule aliyetawala juu ya majimbo 127 tangu bara Hindi hadi Kushi. Bwana apewe sifa. Tunaona huyo ni mtu, ndio nasema mtu anatawala nchi hizo zote 100, majimbo 127. Huo ni mtu wa kuheshimika, ni mtu anajulikana, hakuwa mtu hivyo tu. Lakini mfalme huo, mfalme Ahasuero alitawala katika kiti chake cha enzi katika ngome ya mji wa Shushani. Bwana apewe sifa. Tunaona huo mfalme alitawala nchi nyingi, alikuwa mfalme wa nchi nyingi, kwa hivyo alikuwa mtu ameheshimiwa. Hiyo ndio historia vile nimewapatia. Lakini mstari wa 10 unasema, siku ya saba wakati mfalme Ahasuero alikuwa amesisimuka roho yake kwa mvinyo, aliamuru matowashi 7 waliokuwa wakimuhudumia, yaani Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zemari na Kakasi. Bwana apewe sifa. Hao ni watu wangapi mmetumaniwa? Si ni wengi? Wakati huo mzee amesisimuka, amesikia kweli hao wageni wangu wamejua ya kwamba mimi ninajua kupanga mambo yangu, mimi ninaweza fanya mambo mengi. Wakati huo mzee amestareheka, anasema, anatuma hao watu wote wakuendee pahali uko na wale wamama wenzako marafiki, akuambie. Tusikie mstari wa 12. Hao ni kutumwa, wametumwa. Hebu jione sasa mahala hapo umetumwa, tuko pale wamama, tunajua tu wakati huo nasi tumekula tumekunywa, sasa ni kupumzika, tuko kwa ile stori zetu mahala pale. Sasa mwenye nyumba ametumaniwa, watu 7 wametumwa, wameambiwa aje. Tuambie, tuone mstari wa 12. Lakini wakati watumishi walipotoa amri ya mfalme, Malkia, unasikia hata alikuwa anaitwa Malkia, Malkia Vashti alikataa kuja. Ndipo mfalme akaghadhabika na hasira yake ikawaka. Bwana apewe sifa. Alipoitwa oma, aliambiwa Vashti akakataa kwenda, akijue mmewe alikuwa mahala pale na marafiki zake wametoka mbali na mbali, wakaja katika boma yao, lakini Vashti akasema haendi. Tunaona pride. Si kitu ya kwanza ni hiyo. Tunaona majivuno, tunaona pride katika huyo mama. Bwana apewe sifa. Majivuno yanaweza kufanya uwe replaced. Bwana apewe sifa. Kama kuna kitu tutatoa katika maishani mwetu, Tuone katika nyumba zetu. Sasa hiyo ni hali ya maisha ya kisasa, ya kwamba ni kwetu manyumbani. Umeitwa na mzee wani, aliita wale wazee wenye ujuzi ama mwenye maarifa, akauliza, umefanyiwa sasa kesi, mbibi kama huyu nikimuita akatae, anaweza kufanyiwa nini? Nao wazee wale wakasema huyo anafaa awe replaced na mzuri kuliko yeye. Haleluya! Yale advice alipata ilikuwa hivyo wakati wazee waliketi chini na wakaona ya kwamba hiyo pride imezidi, na kwa hivyo huyo mtu lazima naye apewe punishment yenye hata na yeye ataishi kusikia ya kwamba lile jambo halikuwa nzuri alikuwa analifanya. Na kwa hivyo hao wakasema ya kwamba jambo yule mama anaweza fanyiwa ni kuondolewa tu na kuletwa mwingine. Ni kwa sababu hakika isipofanyika hivyo, wale wa bibi zetu nasi hawatatusikia. Kwa hivyo atakuwa kielelezo kibaya cha majivuno, na itaendelea nchi yote namna hiyo, na wazee watakuwa na shida. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mstari wa 19 unasema, kwa hiyo kama itampendeza mfalme atoe amri ya kifalme na iandikwe katika sheria ya Uajemi na Umedi ambayo haitabadilika, kwamba Vashti kamwe asije tena, haleluya, asije tena mbele ya mfalme Ahasuero. Pia mfalme na atoe hiyo nafasi yake ya umalikia, atoe hiyo nafasi yake ya kuitwa umalikia kwa mwanamke mwingine aliye bora kumliko yeye. Hapo ndio palinishangaza. Ati msichana ama mama aliye bora. Kwa hivyo Vashti alifikiria yeye ni bora sana, na kumbe kulikuwa wengine hata bora kumuliko. Bwana apewe sifa. Kulikuwako na wengine, hata hao wazee wote walijua kuna wamama wengine bora kuliko huyo Vashti. Lakini Vashti wakati alikuwa pale alifikiria yeye ndiyo mwisho. Alifikiria huyo mumewe hata kama ni mfalme hawezi endelea na maisha, hakuwezi kufanyiwa jambo lingine mpaka siku ile yeye atakata kauli aje akimgojea. Ole wake Vashti aliona ya kwamba hata iliandikwa kama sheria ya kwamba yeye asiwahi kuja tena mbele za mfalme. Hivyo alikataa akae huko, na hiyo ndio mwisho wake kuwa kwa mbele ya mfalme. Na kwa hivyo akapatia nafasi Esther. Hapo ndio Esther alikujia, si tunajua hivyo. Baada ya hivyo Esther, mfalme alitafutiwa wasichana wote wale warembo kuliko Vashti. Ni kwa sababu hata hao walisema atafutiwe ama yule atakuja akuwe mrembo kuliko Vashti. Kwa hivyo tuone kuna replacement, na tunaweza fikiria sisi ndio wazuri sana, sisi ndio tuna perform vizuri sana, lakini kwa hakika kuna kubadilishwa. Sasa tukuje hali ya kiungu, tunabadilishwa na nani sisi? Nao hapa kuna Mungu Ametupa kazi tumfanyie, ametupa vipawa kama vile Vashti alipewa nafasi ya kuwa bibi ya mfalme, na wewe umepewa nafasi ya kuwa katika nyumba ya Bwana umfanyie kazi, lakini katika ile kazi unaona ya kwamba kazi hiyo itakuwa shida kwako kuifanya. Kwa hivyo Mungu anaona hata kuuliza, ako na mwingine suitable than you. Bwana apewe sifa. Hata yule atakuwa mzuri kuliko, atakuwa na maarifa ama ujuzi kuliko mimi, katika jina la Yesu. Nikifikiria mimi ndio mwema zaidi, mimi ndio ninajua sana, ninajua ya kwamba hata ninafanya vile ninataka, Mungu tu anatazama, nasi tunaangaliwa na Mungu, sisi tutakuwa replaced na Mungu, lakini tujiulize ya kwamba utakuwa replaced na wewe uende wapi? Utakuwa wapi ukiwa replaced? Bwana apewe sifa, kwa sababu mwenye anafanya hiyo kazi ni mwenye ujumbe, anasema ya kwamba ako na wivu na kazi yake. Kwa hivyo tufanyie Mungu kazi, ni kwa sababu yeye anahitaji tumfanyie kazi, na tujue ya kwamba hata tukifanya kazi, Esther alisimama na akakuwa sasa bibi ya mfalme, naye Vashti tuone analilia wapi? Vashti iliendaje? Bwana apewe sifa. Tunapoendelea na safari hii ya mbinguni, tukumbuke ya kwamba Vashti alikuwa, lakini alimalizia wapi? Vashti alikuwa, kukawa mwingine akakuwa better, akawa replaced zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba kila mtu asikie ya kwamba useme sitaki kuwa replaced katika jina la Yesu. Sitaki kuwa replaced. Wacha nifanyie Mungu wangu kazi na position ile niko, wacha nikae vizuri, wacha nikae nikijua ya kwamba mpira nisipocheza vizuri, mpira nitatolewa na nikae kando nione wengine wakicheza, niwe competitor naitwa aje? Tuwapigiane makofi tukiwa kando. Kwa hivyo tujue ya kwamba mambo yanaweza badilika, na yakibadilika yabadilike kwa uzuri. Tutolewe from this glory to the other. Ni kwa sababu tutakuwa mahala pale tukiwa standby kujua zaidi kufanyia Mungu wetu kazi. Kwa hivyo mbarikiwe, hilo ndilo neno na siku ya leo, na ili tujue ya kwamba tungoje Mungu tukijua ya kwamba tunafanyia Mungu kazi. Mungu aliyetuumba, Mungu anayetuona, Mungu anayetudhamini kila wakati, katika jina la Yesu. Tunaweza simama na miguu yetu.